Nimetoka kule kwa mama. Umeniaga? Nikuaga nini? Njoo hapa, pokea mbili. Kila siku ili mzee boma litulie lazima awekwe ngapi? Mbili. Kila itopo kwa Mungu. Likafika siku akaenda kwa mama yake. Mama yake alipofika akamwambia, mwanangu njoo. Akatoa njiti ya kibiriti. Hebu sema njiti ya kibiriti. Hebu sema njiti ya kibiriti. Akamwambia mwanangu, hii ni nini? Akasema hii si njiti ya kibiriti. Akasema sio njiti ya kibiriti. Hii ni kitu nimeleta kwa mganga. Na sijui kwa nini watu wanaogopa, wanaamini sana waganga kuliko nini. Mganga akikwambia nenda kaoge saa 6 utaenda, lakini tukikwambia hapo pokea kwa imani unashangaa shangaa. Leo nakupa imani, pokea kwa imani, kesho yako ikarekebishwe. Watu wanaamini, alafu ndio maana watu wengi sasa hivi watauza maji na chumvi na vitu kama vile. Maana asilimia kubwa ya Wakristo wanatamani kuona kitu live. Yeah, nimeona, nimeona, hii, nimeona. Yaani wanataka kuona live, lakini watu walio rohoni wanatakiwa kuona rohoni, wanatakiwa kumiliki rohoni, wanatakiwa kutembea rohoni. Ukishaona tu unatafuta nayo ya maji na vitu vingine, tayari ni uganga, ni kwamba hatakufungia ilizi. Lakini nataka leo uipandishe kiwango cha imani. Uweze kutamka vitu vitokee. Uweze kuamini nitakachotamka kikaenda kutokea. Ninatamka unachotaka kitatokea. Unataka mtoto, nafungua malango ya mtoto. Unataka kizazi, kizazi kirejeshwe. Unataka mme, narudisha mme wako. Unataka afya, afya hiyo hapo kwa jina la Yesu. Akamwambia hivi, hii ni irizi. Sasa mama, nisikilize, maana ukienda shoti utakuwa kichaa. Mme wako akija, mama, kimbia chukua hiyo kitu weka mdomoni. Ukiweka mdomoni usifungue. Mume wako akisema fulani, sema leta maji, nenda kachukue maji peleka. Weka wapi? Mdomoni. Usiteme. Kwa hiyo akamkwenda mama akamwambia, nakuhakikishia siku 5 utapona. Kwa hiyo akaenda. Sasa mzee ameshajua namna ya kupona kwenye banda ya chakula. Nikifika getini na mzee anakunywa kidogo. Kwa sababu anajua style ya kuingia kwenye boma bila kuonja sili. Kwa hiyo anajifanya hata anamwagia tu asikike harufu. Kwa hiyo anasema simelewa. Kwa akifika getini, siku akafika getini akaanza kufanya joto. Mama, mama. Hebu letea maji. Fulani fulani, mzee anajaribu kutumia design zote ambazo amezoea. Siku hamna kelele, kimya. Mzee akasema, hapa wapi leo? Kesho mzee akaja, akasema ngoja leo nirudi kama itatulia. Kesho ikifika kiona tu mzee, kimbia. Mzee anaanza mama kimya. Kimya. Akisema kitu anafanya. Mzee akasema, I say, ameokoka nini? Huyu Mungu yuko wapi? Mzee akaacha mpaka anachangaa. Mzee akawa naye nyumbani, kelele hamna. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mzee akamwambia, mama fulani, hivi umeokoka? Naomba nipeleke hilo kanisa unaloenda maana huyu Mungu. Akamwambia, kwa nini mume wangu? Akamwambia, kwa kweli nakupenda. Yaani umekuwa mtakatifu. Yaani umekuwa mtakatifu. Akamwambia, kweli? Akamwambia nakupenda. Yaani umekuwa mtakatifu. Siku zikaenda, mwezi, wanapigiwa tena. Yaani mama watu wamekomaa na njiti ya kibiriti ya kifikiri ni ndizi. Mwezi mzima. Baada ya mwezi akachukua na kizawadi na sukari anaenda kwa mama. Mama, nimekuja kukusalimia. Hey, karibu mwanangu. Mama, nikushukuru. Nimepona, nimepona mama. Huyo mganga ni wa maana. Mungu akubariki mamangu, amekuweka tu duniani. Mungu akuongezee miaka. Mama, nimepona. Unaona yaani alama zimeisha, nimepona mama. Mama akamwangalia. Akamwambia mwanangu, mpika chakula kwanza tule. Kapika akamaliza. Akamwambia, mwanangu, ngoja nikwambie. Ile haikuwa ilizi. Ile haikuwa kimbola. Ila nimeona una mdomo kama panga. Nikaona nikufundishe namna ya kudhibiti mdomo. Nikaona.
Shida ya kibiriti ya kabisa. Halo? Halo? Mwambie mwenzako wewe unakulaga shida ya kibiriti? Au una mdomo? Punguza. Punguza. Kuna yasiyo kuhusu, achana nayo. Maisha ya watu achana nayo. Sitaki kanisa lenye punguza mdomo. Mwambie mwenzako punguza mdomo. Alafu usichome ulimi, usichome mdomo wako na neno, choma na uji wa moto. Ndio maana watu wengi wamekufa, wengine wamekatishwa tamaa. Yaani wewe unachukua maneno umeshapelekea mtu wa watu, kumuumiza mke wa mtu, kumuumiza mke wa mtu. Kwa fulani yuko hivi, tumemwona leo. Yanakuhusu nini? Kama si unaenda kuharibu ndoa za watu na maisha ya watu. Umewekwa kuwa mchungaji wake. Umewekwa kwa mlinzi. Yasiyo kuhusu achana nayo. Acha kuwaumiza watu mioyo. Acha kumuumiza mama wa watu vibaya. Acha kuumiza mume wa mtu. Na niseme hivi, wewe mwanamke unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, alafu unaenda kula hela yake. Hata kama uko hapo, usinikodole mimi macho sana. Uzi wewe, kwani unakuogopa? Kwani nimekuita? Siondoke. Unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, unakula naye sahani moja. Alafu unapokea mali bora kweli, wakati mwingine analia. Alafu unakuja hapa kuonyesha nikuombee. Rapapashaka. Tunavunja madhabahu gani wakati mwanamke yuko hapa anasema aliyemkamata mume wangu moto wake, aliyekamata akipokea mia iwe sumu, wewe utapata baraka saa ngapi? Angalia amenichukia sasa eh? Wewe. Alafu unastarehe. Alafu unamcheka. Mnafiki mkubwa. Na unakuja kwa Elisha kukodoa kodoa macho, muone eti mnafiki. Mwangalie basi, mwambie mnafiki mkubwa. Hakuna maombi. Nothing prayer. Hakuna. Umekamata mpaka mwingine ameoshwa makofi kwa ajili yako. Nothing, hamna kitu. Mwangalie tena, hebu niangalie. Mimi na macho makali kuliko wewe unajua. Mungu hayupo. Angalia mwenzako mwambie wewe vipi? Mwenzako amelia jana watoto wamelala na njaa. Kama unakuja kanisani, Baba wa mbinguni hakuna. Hakuna nini? Angalia mwenzako, usiniangalie mimi sana, karibu nadondosha na macho yako makubwa. Nasema hivi, wewe ambaye una hiyo, acha. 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 Tena nakwambia mwambie wewe peleka kwa mke wako peleka. Wewe mnafiki, unajua kabisa ni mume wa mtu, unabeba mimba yake. Unabeba mimba ya mume wa mtu, unataka kufa nini? Leo unaponichukia, nichukie tu. Unabeba mimba ya mume wa mtu, mke wa mtu. Na unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, unabebaje mimba ya watu? Unataka kufa nini? Leo alivyonichukia. Sina haraka eti. Angalia mwenzako mwambie wewe vipi? Utawezaje? Utasemaje sasa? Unataka kufa eh? Kufupisha siku zako eh? Unanichukia sasa eh? Mguse mwenzako mwambie wewe hama. Run kwenye huo mtandao. Run. Na inafanya maombi kwenye hii madhabahu. Kama unafanya hiyo vitu utaumbuka, tutadondoka, tutaacha tu. Utaropoka tu. Sema zako vipi wewe? Alafu bila haya unasema unaongea kama sifa wewe mtaani. Sifa. Watu wanakuwakia. Sikutaka kumtaja mume wa mtu au mke wa mtu.
Namna ya kutunza muujiza na uponyaji ni kwa kupenda ibada, ni kuhudhuria ibada, ni kuwa mwombaji. Sasa nitakuombeaje wakati ndio maana wengine hawataki kuja hapa, wewe yani. Maana wataambiwa mambo yako.
Kweli.
Na siku hizi nimeacha kuambia watu mambo yao. Siku hizi nimeacha kuumbua. Ngoja nirudishe leo. Ngoja nirudishe leo. Wewe. Angalia amepasuka pale. Kuna wakati nilikuwa nawaambia watu vitu. Ikija tu nakwambia wewe ulikuwa wapi jana? Siku moja mmoja akaniambia baba acha. Acha bana. Leo nilikuwa bado wanasema hatuji maana tukija tunaumbuliwa. Sasa siku hizi hakuna huruma. Mzee David, hamna huruma siku hizi.
Kweli.
Kija tu nakupasulia, wewe ulikuwa wapi? Na ukibisha na kutumia kitu. Utavimba, utakuja nafanya hivi. Ukija nakwambia haya ropoka. Ropoka vizuri. Sio nibisha siku hiyo Ni kweli sio kweli? Unasema kweli. Haya katubu. Naanza sasa hiyo. Naanza hiyo mshemishe. Tunakumbuka? Mama si unakumbuka? Tunakumbuka? Nataka nianze kuumbua. Mambo ya kubembeleza bembeleza. Kwenye kwaya viuno vinakatika, vinakatikia humo humo. Tunakuja kumuomba Mungu hapa, Mungu yupo. Guse mwenzako kumwambia wewe. Wewe. Leo anasema nini baba? Ndio nasema hivyo. Ukiona nywele zinaruka ruka, yani kwaya. Nywele zinaruka na master. Hii. Upako utashuka saa ngapi? Kama unakuja hapa madhabahuni kavu. Unapambana baba, fungua anga. Hata nyinyi mkiomba hapa, wewe hakuna nguvu za Mungu. Ndio maana ukipanga kuongoza ibada, hakikisha wiki nzima unakuwa mtakatifu. Hakikisha unajitakasa. Ukiandaliwa kutoa neno la msingi, hakikisha unaomba. Mwambie mwenzako inawezekana, haiwezekani. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana eh?
Amen.
Inawezekana eh?
Amina.
Inawezekana eh? Inawezekana eh? Inawezekana eh? Mguse mwenzako mwambie sasa.
Sasa.
Una wangapi? Usinichukie, naongea niko serious. Na kuna watu hapa, yaani ukiambiwa uamini. Mwangalie mwenzako mwambie una wangapi? Usinichukie eti nakuponya. Usinichukie kabisa, wewe nipende tu. Mwambie una wangapi?
Una wangapi?
Kuna mama mmoja aliteka wanaume wangapi?
Wawili.
Tena watatu. Alikuwa ni mzee wa kanisa. Nikiomba hapo utafikiri mbingu imeshuka. Maliza na ingie kwenye maombi. Leo lazima niamuru vitu vilivyochukuliwa virudi ndani yako. Leo lazima niombee ugonjwa ulio ndani yako. Leo lazima mamlaka niachilie ndani yako. Sikiliza, shetani anazo nguvu. Kitu ambacho Yesu alimnyang'anya shetani, alimnyang'anya mamlaka. Mamlaka tumepewa na nguvu tunayo. Na nitakuja kufundisha kwamba nguvu tunapataje. Nguvu tunapata kupitia ukuhani tuliopewa na Yesu Kristo. Biblia inasema ametufanya kuwa makuhani na wafalme kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ni kuhani na ni mfalme. Kwa hiyo kama wewe ni kuhani na mfalme, hakikisha unamlingana Mungu uweze kutoka. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa mama mmoja aliomba akafanya maombi ya kikuhani sawa sawa. Hebu sema sawa sawa. Alipofanya maombi ya kikuhani, mume wake alikuwa anampenda sana yule mama. Kumbe alikuwa na wanaume watatu. Anaenda kanisani. Ameteketeza mali ya watoto.
Mume wake akienda safarini akikaa miezi mitatu anatamani kuwa nyumbani kwa sababu anampenda. Lakini siku moja, hebu sema siku moja, dada moja aliomba kwa ajili ya mume wake amehama nyumba nzima. Kaomba sawa sawa, akamwambia Mungu, nataka uumbue anayefanya kazi hii. Mungu anajibu maombi.
Kweli.
Sema Mungu anajibu maombi.
Mungu anajibu maombi.
Nikwambie nilichofanya siku moja, mume wake akamwambia naenda safari ya mbali. Sasa unajua wanaume wakikaa kijiweni wanaambizana mauongo mauongo. Wewe utatuambia mke wako nini? Akasema mke wangu jamani mzuri, sina mke kama huyo. Mwambie wewe hamna kitu. Wakaongea ongea mpaka mume wake akaumia. Walipoumia mume wake akaenda safarini, akamwambia mke wangu na safari ya miezi mitatu. Kwa hiyo akatoka akachukua begi, mke wake akamsindikiza mpaka kwenye basi, akisha ameondoka. Waliporudi akamwambia, haya jamaa ameondoka. Wako watatu. Kumbe kuna wakaja wawili, mmoja akaja saa 5 usiku. Sasa kuna mwingine aliambiwa aje saa 10, akaja saa 8. Kuna pepo la ukahaba. Kuna pepo la ukahaba. Jini mahaba ni pepo la hatari sana. Jini mahaba ni pepo la kukataliwa. Ukiona tu unakuwa na shauku riziki, elewa kuna jini mahaba liko ndani yako. Jini mahaba lipo. Kwa yule mama alikuwa anasumbuliwa na jini mahaba. Lakini kuna mtu aliomba maombi. Kwa hiyo sasa akaenda saa 7, yeye akaenda saa 8. Kwa kufika akakuta jamaa mwingine yuko huko ndani. Kwa akakutana, akamwambia wewe, alafu unajua sijui anatekaje bana. Akamwambia wewe, panda juu ya single hapo. Kaa humo ndani. Ubalaje mimi dakika chache niagane naye wewe ushuke mpaka kesho. Wakaendelea. Wala kaja ndo kaoga kurudi. Jamaa yuko kwenye single bwana anachungulia tu. Siku ya kurudi kwa Bwana, siku za mwizi za hatari. Kumbe baba mwenye nyumba amefika katikati ya pori akashuka. Yeye anamwamini mke wake hajui lolote. Kwa hiyo akarudi taratibu, hebu sema taratibu. Akahakikisha hakuna mtu wa nyumbani amemwona. Kwa akahakikisha kwenye muda wa saa 8, saa 9 ndiye anaingia nyumbani kwake. Kwa hiyo ile amekuja hivi akaja mwenye nyumba. Kong kong kong. Akamwambia, wewe nani? Maana na uhakika kabisa mume wake amesafiri. Kumbe hajasafiri. Wewe nani? Ni mimi mke wangu. Hey, baba fulani umekuja? Wewe ingia chini ya kitanda. Baba fulani umekuja? Sasa mume wangu, pole kwanza na safari. I love you. Naomba unioke bafuni kuletee maji. Ili watoke. Roho Bwana akamwambia, ingia ndani. Kuna mtu anaumia. Oh, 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 oh. Ukiona naongea hivi kuna mtu anatafutwa hapa. Kuna mtu anatafutwa hapa. Kuna mtu anatafutwa hapa. Ninatamka leo Bwana atakuhamisha, atakupa na kazi nyingine, atakupa na biashara nyingine. Mwambie mwenzako ni wewe unaumia nini? Use basi mwambie unaumia. Badilika taratibu, taratibu. Nikamwambia naomba basi twende bafuni tukaoge. Akamwambia mke wangu fungua. Nimechoka nimshukuru Mungu. Nikamwambia hamna, nakuletea maji twende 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 twende. Nikamwambia no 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 no, naomba nimshukuru Mungu nimechoka na safari. Akamwambia jamani, mbona unisikilize siku hizi? Twende huku kaoge nikupe maji. Akamwambia basi nimekubali, lakini naomba niingize miguu nimshukuru Mungu na ni kwangu. Alafu ndio nika. Sasa akaingia ndani. Sasa kwa bahati mbaya, ni hao wanaume wenye sauti kubwa. Akasema oh, oh, oh. Kwa hiyo akaomba akasema, Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe yule jamaa amechoka kule, ameishiwa na nguvu. Akasema siko peke yangu, kuna mwingine chini ya kitanda. Napenda kuimba fadhili
Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Ninafurahi
Na pendo lako, jinsi unavyonipenda, upeo wanishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
Napenda kuimba,
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
El Shaddai, oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaamini Mungu anafanya kazi kwenye anga walizotaka? Unaamini Mungu anafanya kazi? Unaamini Mungu anafanya kazi? Unaamini Mungu anafanya kazi? Jihami. Jihami. Unapomtafuta Mungu, jihami. Shetani anapoleta mashambulizi kwako, anainamisha moyo wako na unakata tamaa. Kwa maana siku hizi unasikia watu wameua mtu. Juzi nikasikia kuna mtu amemuua mtoto, amemuua mke wake, ameua mpaka na mume wake. Ni shetani amemshambulia. Nikasikia mwingine amemkata mke wake mkono. Nikasikia mwingine amemkata mke wake mguu. Sio unamkata mtu mguu na huwa hautaendelea kuishi. Unamlinda. Mwachie Mungu, muamini. Usikubali kuletewa maneno ya kijinga mitaani. Na atakayeumia ni wewe, unajua. Mwamini mkeo, mwamini mmeo. Usikubali maneno ya uchungu ya kufuatilia. Na unaletewa maneno rupurupuka, tunaacha kurupukwa. Tulia, muombe Mungu.
Amina.
Yamkini sio kweli hiyo taarifa. Yamkini watu wameinuka wakuchafue tu moyo wako. Mwamini. Mwamini. Mwambie mwenzako, mwamini mwenzako. Pende mwenzako. Naongea vitu lakini kuna vitu Mungu ananihimiza niseme hapa. Mwamini mwenzako, mpende mwenzako. Sisi tuliokoka turuhusi kupiga mke. Mwamini mwenzako haruhusi kupiga mke. Naomba nimalize na hii. Nasema hivi, ruhusi kumpiga mke. Wanaume haturuhusi kupiga wake. Wamama wangapi wanapigwaga na watu waliookoka? Eh? Unampiga mke. Akikukasirisha mwache kwanza. Rudi baadaye. Unamzaba makofi. Ukimuua